Nabii ataka bilioni 115 amfufue Kobe Bryant na mwanaye Gianna. Hii ni Global TV na mimi ni Kelvin Nyorobi. Wakati dunia ikiendelea kuomboleza kifo cha nyota wa mpira wa kikapu wa Marekani, Kobe Bryant na bintiye Gianna, pamoja na watu wengine 7, nabii mmoja kutoka nchini Ghana amesema kuwa anaweza kufuta masikitiko hayo kwa kumfufua Bryant na mwanaye Gianna. Nabii Nigel Gaisi amesema hayo wakati akizungumza na kuwashuhudia waumini wake juu ya kile anachodai kuoneshwa na Mungu na kwamba Mungu amemwamuru kumrejesha nyota huyo wa NBA. Namnukuu hapa, Mungu alinichukua katika ulimwengu wa roho na nikaona mwisho wa mtu mashuhuri. Taarifa hizi zitaitikisa dunia kutokana na namna mtu huyo alivyo mkubwa. Anaendelea kusema, nimeona watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakimzungumzia, yaani Kobe, na ninaona nyuso zenye huzuni. Endapo Marekani na dunia itaridhia kunipa fungu langu, nitamfufua mtu huyu na bintiye, alieleza nabii huyo. Aidha amesema utajiri wa nyota huyo wa kikapu ni dola milioni 500, sawa na shilingi trilioni 1.2 za Kitanzania, na endapo familia yake itaridhia kumpa 10% ya utajiri huo, yaani shilingi bilioni 115, atafanikisha hilo. Ila ametahadharisha kuwa ufufuaji huo hauwezi kukamilika pasi na kiwango hicho cha fedha kutolewa. Amewataka waumini wake kumshukuru Mungu kwa kumteua yeye kufanikisha hilo, huku akiwaonya kuwa atakayepuuzia maneno yake atakumbana na balaa kubwa. Kobe Bryant na Gianna ni miongoni mwa watu 9 waliofariki dunia baada ya helikopta waliokuwa wakisafiria kuanguka na kuwaka moto, ajali iliyotokea jijini Los Angeles, Marekani, Januari 26 mwaka huu. Watu hao walikuwa wakielekea katika mchezo wa mpira wa kikapu ambao Gianna alikuwa miongoni mwa wachezaji na baba yake alikuwa ndiye mkufunzi. Mtazamaji, usiache kufuatilia Global TV ili uweze kupata habari na updates mbalimbali zinazotokea ulimwenguni kote. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_school tz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.